Ni wasaa wa chakula cha ubongo, sehemu pekee ambayo wapata fursa ya kuambuambua mawili matatu, na mwisho wa siku inakuwa poa, inakuwa vizuri kabisa. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea ndoto za kuota unakula nyama usingizini. Tambua kwamba ndoto za kuota unakula nyama usingizini ni ishara kwamba umelishwa uchawi. Sasa kipi ufanye ikiwa umeota ndoto unakula nyama usingizini? Maana yake kwamba umelishwa uchawi. Sasa ufanye kipi uweze kuondokana na uchawi ambao umelishwa kupitia ndoto ya kula nyama? Sasa ikiwa umeota hivyo, umekula nyama, fahamu kwamba umelishwa uchawi. Tiba yake ni nini? Ukiota umelishwa nyama usingizini, ukiamka asubuhi usile kitu chochote. Tafuta mmea wa kivumbasi, ponda ponda huo mmea wa kivumbasi, kisha changanya na maji utengeneze juisi yake. Ukisha changanya na maji, chuja vizuri, na baada ya hapo chukua makaa matatu ya moto, weka katika juisi yako ya kivumbasi, huku ukinuia kuondoa uchawi uliolishwa. Kunywa huku unanuia. Naam, ukiamka asubuhi tafuta mmea wa kivumbasi, ponda ponda vizuri kabisa, alafu chuja upate juisi ya mmea wa kivumbasi. Chukua makaa matatu ya moto ambayo yako na moto, weka humo kwenye juisi ya kivumbasi. Ukishaweka humo, makaa hayo ya moto yatazimika yakiwa katika juisi ya kivumbasi hiyo. Na wakati unaweka, nuia kwamba unaondoa uchawi ambao umelishwa. Ukisha nuia hivyo, alafu kunywa hiyo juisi ya kivumbasi. Juisi ya kivumbasi iwe ujazo wa nusu lita. Naam, nusu lita. Kunywa, hakika utakuwa umezuia ama umezima uchawi ambao umelishwa kupitia ndoto ya kula nyama. Kama utaweza fanya hivyo kwa siku 3 mfululizo. Asubuhi kila unapoamka, kabla ya kula kitu chochote kile, kunywa juisi ya kivumbasi ambayo ndani yake umezimia makaa matatu ya moto. Hakika hapo utakuwa umeondoa uchawi wote ambao umelishwa usingizini. Lakini pia nikupe tu dawa nyingine, kama wahisi umelishwa uchawi usingizini, umelishwa nyama usingizini, ukiamka asubuhi, kabla ya kufanya kitu chochote, kabla ya kula kitu chochote, tafuta tangawizi yenye ukubwa wa kidole gumba. Naam, tangawizi ambayo ina ukubwa wa kidole gumba, isafishe vizuri, itafune bila kumenya maganda. Chukua na maji, sukumizia. Hapo utakuwa umeondoa uchawi wote. Na wakati wafanya hivyo huku wanuia. Nikwambie tu, kuamka asubuhi na kula kipande cha tangawizi ni tiba nzuri ya magonjwa mbalimbali, licha ya kwamba ni dawa nzuri ya kuzuia uchawi ambao umelishwa kupitia ndoto. Bila shaka umepata mawili matatu. Mmea wa kivumbasi ni dawa nzuri ya kuzima uchawi, lakini tangawizi pia ni dawa nzuri ya kuzima uchawi, ni tiba nzuri ya magonjwa kemkem. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Shukran.